Naona bado wameendelea kuimarisha benchi lao la ufundi. Leo kwanza wamemtambulisha Nizar Khalfani katika benchi la ufundi, lakini kuna mtaalam pia wa viungo ambaye ni raia wa kigeni pia ametambulishwa.
Ndio. Ndio.
Tumsikilize Hassan Bumbuli ambaye ni mkuu wa habari na mawasiliano wa Yanga.
Kama ambavyo unafahamu kwamba benchi la ufundi la Yanga lilikuwa halijakamilika tangu tulipoanza msimu, kwa maana kwamba kuna gap baada ya kuondoka mwalimu Raido Baden ambaye alikuwa ni mwalimu wa viungo, kwa hatukuwa na mwalimu wa viungo kwa kipindi chote hiki cha nusu ya msimu. Kwa hiyo hapa ameingia bwana Edem Motosi ambaye yeye anakuja kuwa kocha wa viungo. Tulimpokea jana usiku na leo tumekamilishana naye masuala ya kiutawala na tayari yeye ni mwananchi rasmi, ataungana nasi kwenye benchi la ufundi.
Naam.
Lakini pia katika kulikamilisha benchi la ufundi, juzi tulimtangaza Nizar Khalfan kuchukua nafasi ya mwalimu Juma Mwambusi ambaye ameomba kupumzika.
Naam.
Kwa hiyo rasmi pia na yeye leo tumemtambulisha rasmi baada ya kuwa tulikuwa tumetangaza tu kwamba ameshinda katika ule usaili, lakini leo rasmi amemwaga wino kwa ajili ya kuitumikia timu ya wananchi, timu yake.
Na
Anataka kuweka historia kwanza ya kuwa ametoa kombe kama mchezaji, lakini pia aweke historia ya kutoa kombe akiwa kama kocha msaidizi kama ambavyo wamefanya akina Boniface Mkwasa.
mkataba wa Nizar ni wa muda gani, Bumbuli?
Mikataba yote huwa inakuwa mirefu, lakini inakuwa na probation ya miezi 6, kwamba tunakupa probation ya miezi 6. Hata ajira hapo nikija Wasafi kidogo nitaambiwa asante, ndio una uzoefu, tutakupa miaka 2, lakini kuna miezi 6 hii ya kukuangalia kama ambavyo ajira inahitaji. Kwa hiyo ni mikataba ya muda mrefu, lakini ina probation ya miezi 6 kwanza kwa ajili ya kuangalia tutakwendaje katika kipindi hiki kabla ya confirm ajira zao moja kwa moja, ili waendelee kutumika katika miaka mingi inayokuja. Na tunaamini ni vijana, wanadamu tunachemka, kwa hiyo tunaamini kwamba kama Yanga tutakuwa nao kwa muda mrefu.
Na experience ya huyu kocha wa viungo ambaye mmemtoa Ghana ikoje? Maana wengine wanaweza wakawa na hoji, imekuwaje msake mtaalamu wa viungo kutoka nje ya nchi, na pengine nafasi hizi zingefaa hata kwa wazawa wananchi wenyewe.
Kama watahoji, kwa sababu wangehoji tulikuwa tunaye ambaye alikuwa ni kutoka Afrika Kusini. Kwa hiyo kutoa mtu nje ya nchi mtaalamu sio jambo geni. Lakini swala la msingi ni kwamba huyu bwana hajatoka Ghana, yeye ametoka nchini Canada. Tulipoitisha CV za watu, of course kuna mtu ambaye tulikuwa naye ni Mtanzania, alikuwa anashika nafasi kwa kipindi fulani, unaona, lakini tumevutiwa na CV ya huyu bwana, uwezo wake mkubwa. Lakini unajua Yanga tunafanya kazi kwa ushirikishaji mkubwa sana, sio one man show, kwa maana kwamba kuna kamati ile ya usaili ambayo inahusisha wataalamu ikiwemo Mwalimu Cedric Kaze mwenyewe, lakini baada ya hapo kuna kamati ya ufundi ambayo ina makocha, ina wataalamu wa aina mbalimbali wako pale kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mtu anayekuja kusimama kwenye benchi la ufundi la Yanga basi anakuwa ni mtu sahihi. Kwa hiyo walipita kote huko, wamempitisha, wamemuona ni mtu ambaye kwa umri wake, uwezo alionao na ujuzi alionao na sehemu alizopita, basi ni mtu sahihi sana kuja kuongeza thamani kwenye benchi la ufundi la Yanga.
Nam, ni taarifa kutoka Jangwani, afisa wa habari wa Young Africans Hassan Bumbuli akizungumza. Nimeona ujumbe wako ndugu yangu Hatibu Mwana Tanga, ukisema Simba hii unaguna manake, yani ya moto eh? Sawa bana, Young Africans tumewasikia hapa
Yeah, wametangaza Niza as assistant, lakini yeah, na yule mwingine ambaye anachukua kama physio.
Officially sasa.
Kijana mdogo sana, miaka 27.
Kuna kitu ambacho watu wengi hawaelewi.
Ndio.
Unajua, sijui kama hawaelewi au kama wanaelewa lakini hawakitilii maanani. Watu wengi wanapenda kujihusisha na michezo Tanzania, lakini pengine wanachagua njia ambayo sio sahihi kutaka kujihusisha, na apparently hiyo inafanya wanashindwa kufikia malengo ambayo wao walikuwa wanayataka.
Ndio.
Wengi wanataka kuingia kwenye mpira kama wachezaji au kama makocha.
Ndio.
Wanaona ndo njia mbili tu ambazo wanaweza kaingia kwenye mpira. Lakini mpira tunasema ni kama industry ambayo ina sehemu nyingi ambazo unaweza kaajiriwa. Kama mtu ambaye unapenda mpira. Unaweza ukaingia pale as physio kama ambavyo ameingia huyo ambaye ametambulishwa leo. Umeelewa? Unaweza ukaingia pale kama mwana saikolojia, unaweza ukawa unaingia katika nafasi hiyo. Unaweza ukawa unaingia pale kama mchambuzi wa masuala ya kitakwimu, umeelewa, au mkusanya data masuala. Simba of course wamemtambulisha yule mtu kutoka Zimbabwe, si ndio?
Yes, sir.
Ndio.
Ambaye ni mtu wa takwimu za kiufundi na nini na nini, umeelewa?
Yeah, ndio.
Kwa hiyo kuna nafasi nyingi ambazo unaweza kuzitumia kuingia, lakini Watanzania wengi tumekazania kwenye mchezaji na kocha. Haujawa hapo basi unataka uwe kiongozi katika namna moja au nyingine, yaani maana yake unataka uingie kwenye uongozi wenyewe rasmi wa kimpira. Kwa hiyo kuna njia zingine ambazo tunazifumbia macho alafu watu wengine wanakuja kuzichukua.
For instance, sasa hivi ni nafasi nyingine, labda mimi nizungumze wazi, nafasi nyingine kwa vijana wa Kitanzania ambao wanaelewa mpira wasomee masuala ya ukusanyaji data na takwimu na kila kitu na mbinu za soka pia. Wanaweza kaingia humo kwenye kama vile wapelelezi wa mbinu za wapinzani na vitu kama hivyo.
Yes.
Kwa sababu ndo mpira wetu tunapoelekea. Sasa hivi vilabu hivi viwili au vingine vitu ambavyo vinaingia vitahitaji ma sporting director. Uwezo kaingia kuwa sporting director wa club kama hata uelewa wako wa mpira unaishia kwenye kusema pasi ni hapa na pale.
Ni mdogo. Yes.
Unatakiwa ujue kupambanua mbinu, mikakati na kiuongozi kabisa, masuala ya kiuongozi juu ya masuala ya mchezo husika yenyewe. Kwa hiyo ni nafasi ya Watanzania kwanza kuelewa kwamba unaweza ukajihusisha na mpira kupitia nyanja nyingi sana tofauti na kuwa mchezaji, kuwa kiongozi na kuwa kocha.
Haya ni uchambuzi wake huyo Joe Job, na hii ni Sport Court ya Wasafi FM, na kama tulivyowaambia jambo letu liko Jumamosi, tumewasha na Tigo. Mzaramo halisi Jafari Zoleza wanayanga, tuna jambo pia, tunaomba friend match ya kimataifa ili tujiimarishe na familia ya mzee Majala ya Toroli, Stars ushindi leo jamani. Na Elisha Mbela anasema na imani na kocha wetu wa Stars Shukuru Mo wa Simba Shop Mbagala, viva Tanzania, viva Stars, ongereni kwa mnyama, pamoja na Mbaraka Moshi unasema Morrison, tumeona tumekuona leo na ligi pia ucheze hivyo hivyo, akiwa pia Rajabu Mgomba wa Kinondoni Moscow, mtoto wa Bonton, naye akiipa hongera Simba kwa ushindi nono wa hii leo. Tumewasha na Tigo, Dar es Salaam, Dar es Salaam.
Katika international volley, Zlatan Ibrahimovic amekanusha shutuma za ubaguzi wa rangi dhidi ya Lukaku kwenye ugomvi wa jana, kwa faida tu ya yule ambaye pengine hakuona kile kilichotokea. Job, twende, kimetokea kitu gani?
Yeah, kulikuwa na ugomvi mkubwa sana kwenye Milan Derby kati ya Romelu Lukaku pamoja na Zlatan Ibrahimovic.
AC Milan dhidi ya Inter Milan.
Ndio maana nasema Milan Derby.
Naam.
Yeah, kulikuwa na ugomvi mkubwa baina ya watu wawili. Na leo asubuhi zikawa zimetoka taarifa kwamba Zlatan amehusishwa na maneno ya kibaguzi dhidi ya Romelu Lukaku. Na amejitokeza mwenyewe, ametweet, amesema kwamba katika dunia yake, katika ulimwengu wa Zlatan, wewe kwambia kwenye ulimwengu wa Zlatan hamna nafasi ya ubaguzi. Kwa hiyo kilichotokea kimetokea, ulikuwa ni ugomvi wa kawaida katika hali ya kimchezo, lakini hapakuwa na mambo yote ya kibaguzi. Itakuwa inashangaza kwa mchezaji mkubwa kama Zlatan ambaye ana experience ya kutosha na ameshapitia katika nchi nyingi na ameshasikia mambo mengi sana kuhusiana na masuala ya kibaguzi, na wachezaji wengi sana wanapingana masuala ya kibaguzi ikiwemo FIFA yenyewe, wanazungumzia au kupinga masuala ya kibaguzi, alafu mchezaji mkubwa kama Zlatan ufanye matendo ya kibaguzi, itakuwa inasikitisha kwa kiasi kikubwa sana. Of course ametoka mbele kukanusha, lakini nadhani wao wenyewe watakuwa wanajua ukweli ni ukweli kiasi gani. Labda Lukaku mwenyewe atakuwa anajua ni ukweli kiasi gani. So far Lukaku bado hajajitokeza kuzungumza nini kilikuwepo baina yao wawili, nini kilipia kilichangia na vitu kama hivyo, au maneno gani pia
Yes.